Unapobeba maagizo ya Mungu, hakikisha una upendo.
Yes.
Hakikisha una upendo.
Amen.
Upendo hauhesabu mabaya. Upendo huvumilia.
Amen.
Upendo haujitafutii vyake mwenyewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama una upendo utafarakana na Mungu kwa haraka. Mahala popote ambapo hakuna upendo kuna mafarakano.
Yes.
Mahala popote ambapo upendo unatoweka hakuna amani.
Yes.
Na kuombea kwa Mungu aliye hai.
Oh yes.
Mungu akupe moyo wa upendo.
Amen.
Sema amen ya nguvu.
Amen.
Mpende Mungu. Mpende Mungu.
Mpende Mungu.
Mpende Mungu.
Yes.
Unaweza ukaomba ukasema, Baba nataka nishike maagizo yako. Baba nataka nisikie maagizo yako. Sikiliza. Ni mara nyingi kila dakika Mungu anasema. Kila sekunde inayopita Mungu anakusemesha. Kitakachofanya ufanye maagizo yake ni upendo ulionao.
Yes.
Kama una upendo utayafanya ya Mungu. Na hata ukifanya utayafanya kwa ubora.
Yes.
Mungu hataki ili mradi umefanya. Mungu anataka ubora. Ule ubora ni upendo ulionao kwa Mungu wako.
Yes.
Kitu unachokipenda utalazimika kutafuta namna ya kufurahisha ule moyo.
Yes.
Hautafanya tu ili mradi umefanya.
Oh, yes.
Hata unapokaribisha mtu unayempenda, maandalizi yake ni ya kipekee.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Mtu unayempenda hata zawadi yake ni ya pekee.
Yes.
Utatumia muda kutafakari nimpelekee nini. Utatumia muda kwenye makaribisho nimwandalie nini.
Yes.
Kinachokugharimu ni upendo ulionao kwake.
Amen.
Lakini mtu usiyempenda uko tayari kumwandalia chochote ili mradi ameshiba.
Yes.
Mungu hataki ufanye ili mradi umefanya. Mungu anataka ufanye kwa gharama ya upendo.
Oh yes.
Kwamba ninapofanya kazi ya Mungu nifanye nini Mungu afurahi?
Yes.
Nifanye nini Mungu anionekanie?
Oh yes.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Pokea hiyo neema. Warumi 8:28. Warumi 8:28.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Maandiko yanasema, nasi twajua ya kuwa,
Nasi twajua ya kuwa, Sikiliza, anasema twajua.
katika mambo yote.
Mwambie jirani yako ni muhimu sana kujua. Yaani Mungu anapenda ufahamu. Ujue kwa nini nafanya hiki. Ujue kwa nini naomba. Ujue kwa nini nisikie sauti ya Mungu. Ujue kwa nini nyenyekee mbele za Mungu. Nasi twajua kila unachokifanya kifanye kwa ufahamu wa kujua. Haleluya. Mungu anashughulika na watu ambao amepata ufahamu wa kujua.
Amen.
Mtu aliye na ufahamu wa kujua kwenye jambo analolifanya si mtu wa kawaida.
Yes.
Hawezi kufanya kuigiza. Hawezi kushawishiwa na mtu ili mradi amefanya.
Yes.
Anafanya kwa umakini kwa sababu anajua anachokifanya.
Amen.
Mungu anatamani unachofanya uwe unajua.
Yes.
Kwa nini niende kwenye ibada? Kwa nini nibebe sadaka?
Yes.
Kwa nini nimsifu Mungu?
Yes.
Nikimsifu Mungu inatokea nini?
Oh yes.
Ninajua nikimsifu Mungu kuna uponyaji unatokea.
Amen.
Kuna baraka inatokea. Kwa hiyo namsifu Mungu si kwa sababu wote wanamsifu Mungu.
Amen. Yes.
Ninamsifu Mungu nikiwa najua ninachokifanya.
Amen.
Siombi kwa sababu wengine wameomba.
Ndio.
Ninaomba nikiwa najua ninapoomba kitu gani kinatokea.
Yes. Amen.
Mungu anataka ujue.
Amen.
Mwambie jirani yako ujue.
Ujue.
Na hii ndio tofauti ya mtu kufanikiwa kwa Mungu. Ni namna unavyojua.
Yes.
Nikimwendea Mungu kipi kinatokea?
Oh yes.
Najua Mungu anataka nini. Najua Mungu ananisemesha nini. Kwani amenisemesha?
Yes.
Kwa hiyo tafakari yako ya kupata ufahamu ndio kiwango cha Mungu kutokea.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe jaribu kuuliza mtu tukimaliza ibada, hivi kwa nini unakuja kwenye ibada? Alafu pima ufahamu wake. Hivi kwa nini wewe umekuja kwenye ibada? Hivi kwa nini wewe ulikuwa kwenye maombi?
Yes.
Pima.
Ufahamu wake majibu yake alionayo. Mwingine atakwambia si baba alitangaza. Ndio ufahamu wake umeishia hapo. Kwa nini umekuja kwenye ibada? Si Jumapili. Si leo ni Jumapili. Jumapili ndiyo imefanya uje kwenye ibada. Hatuji kwa sababu ya sheria.
Yes.
Tunakuja kwa sababu ya kutambua yule ambaye tunamwendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie kwa nini umekuja kwenye ibada? Ni kwa sababu ya Jumapili. Ndio maana wengine wengi hapa wanasubiri siku ya Jumapili ndio wanaonekana kanisani. Siku zingine hawajui kama Mungu anawahitaji. Ikifika Jumapili akaangalia nyumba hii wameenda, nyumba hii wameenda, nyumba hii wameenda, nibaki mwenyewe, nimekuwa mpagani, na yeye anakuja kanisani.
Yes.
Haleluya. Lakini siku za kawaida akiona wengine hawajaenda, haoni kama ana ibada. Haleluya.
Amen.
Ingawa anakuja kanisani lakini hajui anachokifanya. Hatuje kwa sababu ni Jumapili. Tunakuja kwa sababu Mungu anakutaka umwabudu katika roho na kweli. Na ukimwabudu kuna jambo linatokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie ujue unachokifanya.
Yes.
Twajua katika mambo yote. Maana katika mambo tunayoyafanya. Kitu cha kwanza kabla ya mambo lazima ujue kwa nini nafanya. Ukishajua ndipo unafanya.
Yes.
Mungu akupe neema.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen.
Twajua katika mambo yote. Hakuna jambo jema kufanya kitu unachokijua.
Yes.
Na unajua faida yake. Utakifanya kwa ubora, utakifanya kwa utukufu.
Oh yes.
Na kitakuwa na baraka kwako.
Amen.
Na Mungu akupe baraka.
Amen. Nasi twajua kuwa katika mambo yote, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na nini?
Na wale wampendao.
Ukishajua kwamba Mungu waga afanye na mtu wa kawaida, anafanya kazi katika mambo yote na wale wampendao.
Wampendao.
Kwa hiyo kwa nini Mungu naenda kutumikia? Ni kwa sababu nakupenda. Kwa nini naenda kwenye ibada? Kwa sababu nakupenda.
Yes.
Kwa nini nakaa kwenye maombi siku tatu? Kwa sababu nakupenda.
Oh yes.
Sikupendi kwa sababu umenibariki.
Yes.
Sikupendi kwa sababu umenipa nguvu na afya.
Yes.
Hata kama ningekuwa kitandani ningepaza sauti yangu na kupenda.
Yes. Amen.
Hata kama ningekuwa nimelala njaa ningepaza sauti na kupenda.
Amen.
Najua Mungu hufanya kazi na watu.